Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye tena imempendeza aweze kunipa kibali nione siku ya leo na niifikie saa hii tena ningali hai. Ni kwa neema tu ili niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe pia mtoto wa Mungu, sio ujanja, sio elimu, sio akili, sio fedha ungeweza kutumia, sio mizizi ili uweze kuiona siku ya leo, lakini nataka ujue kwamba mimi na wewe ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu imempendeza kutuonesha siku ya leo, kutufikisha saa hii tungali hai. Basi katika tunachoitiwa ni kimoja tu, kwa waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Tuangalie muda ambaye ametuongezea, tuweze kuweka mawasiliano naye ambaye ampendezaye katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tumshukuru na tujiweke wazi tena ili aweze kutupeleleza, tupate kibali, tuombe kibali kamili mbele za Mwenyezi Mungu, atujaze Roho Mtakatifu ambaye ndio kiongozi, aweze kutuongoza katika huduma ya siku ya leo au katika maombi ya siku ya leo.
Ndiwe mshauri wangu, ukiwa nami sitapotea, nitafika mbinguni. Roho Mungu niongoze, Roho Mungu.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante, tunakutukuza, tunakuhimidi e Mungu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya wewe, hakuna Mungu ajawahi kuwepo, hakuna atakapokuwepo, ni wewe peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unatukuka. Asante kwa kutupa kibali kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeelewa kwamba waliokuwa ambao wamebadilisha majina yao kuwa marehemu, sio kwamba tulikuwa tunawazidi, sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, lakini tumeelewa kwamba yote ni kwa mapenzi yako. Basi pokea shukurani, utukufu na heshima ni vyako. Tupe kutenda mema muda wetu wote unaobakia kuishi katika hapa ugeneni, hapa duniani, hapa katika safarine, ili tutende yale kupendezayo, na siku moja tufurahie pamoja na wewe katika utukufu wako wa mbinguni. Basi e Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya msalaba wako. Bwana Yesu, ninaanguka kifudifudi na kuja kwanza mimi binafsi. Peleleza moyo wangu, naomba unipeleleze. Tazama moyo wangu, siweza jificha mbele ya uso wako Baba. Bwana Yesu, nikanyage nifyanyange. Ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Ndiyo maana ninasema nifue, nisafishe, nikanyage. Angalia katika msemo wangu, angalia katika kuwajibika na kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti. Uweze kuangalia Bwana, uangalie moyo wangu mahali ambapo sikuweza kuwajibika kama ingenipasa niajibike. Bwana, ukanioshe, unifinyange, unioshe na damu yako ya thamani, unifue kama mfuaji anavyofua nguo, na moyo wangu utakuwa mweupe. Naomba, ninakusihi, usiruhusu Bwana Yesu, usiruhusu dhambi ukae ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, endelea kunitunza na kuniongoza kupendezavyo, ndipo nami nitafanya huduma yako bila laumu. Basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti, wanaojinyenyekesha wakiomba toba na msamaha, wanaosogelea kijito cha utakaso. Yesu, ninakusihi warehemu, watakase, wasafishe, funika yoyote ambao wameyafanya. Bwana, asihesabiwe tena, asikumbukwe tena mbele ya uso wako, ili waweze upendeza katika safari na muda ambao wamebakiza kuishi dunia hii, waendelee kutenda mema akupendezayo. Asante Bwana Yesu. Basi Mwenyezi Mungu, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Niko mahali hapa wewe upewe sifa na uinuliwe, na shukurani zote zikurudilie bila kupunguza, ni za kwako Mwenyezi Mungu. Ninakusihi basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, uniongoze kama unavyotaka, nitumie kama chombo karibu ndani yangu, mimi nikuwe chombo na ufanye huduma yako. Naomba Bwana, nyunyuzia midomo yangu, ninaomba ninene kama ambavyo umekusudia siku ya leo niweze kunena. Naomba neno lako niliseme kama vile umekusudia leo niweze kulisema, nisiongeze wala nisipunguze. Neno lako lilete kuwa faraja watoto wako. Basi nakuomba tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako na wingo wako, tuma malaika wako wazunguke maeneo haya. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo iweze kumfariji tena, ambaye alikuwa amekata tamaa, ambaye alikuwa anaona kama yuko peke yake, lakini neno la leo nina imani tena kumfariji, itaenda kumtia nguvu tena, iweze kuzaa matunda ndani yake, na tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakapofika kwako, nitakaposema nimefanya huduma. Bwana, ninakusihi basi katika muda na saa hii ukafunga milango ya ule mwovu shetani asiizuru ramasika ramakatika saka ramakasako. Ninafunga utawala wako Ibilisi, nawe ukanisikia katika muda na saa hii, hauna mamlaka juu ya huduma hii. Basi naamini Bwana Yesu katawale, akuwe Bwana na Mwokozi. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Kama kawaida yangu si Jumanne, ninachukua nafasi hii niweze kwanza kumshukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo kutoka pande nne za dunia. Wewe ambao unajitoa kuweza kuombea huduma hii, kuweza kuniombea, kumwombea mtumishi Jesca Joseph na kuombea watumishi wengine. Mimi binafsi bila maombi yenu siwezi. Kila mara ninasema kama unabarikiwa kupitia ujumbe huu unaopokea kila siku, kila mara usisahau kuniombea. Niombee unapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, zidi kuniombea. Unaamini kama Ibilisi afurahie kama huduma hizi, anapinga kama huduma hizi, na ndio maana kupitia maombi yako tutaendelea kusonga mbele, kwa kuwa naona watu wataendelea kujua habari njema, watu wataendelea kufarijika, watu wataendelea kupokea neema, watu wataendelea kufunguliwa, watu wataendelea kuona mkono wa Bwana, wataendelea kupokea kuona uwepo na kupokea tena uponyaji na kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Tumusifu Yesu Kristo. Endelea kutuombea mtoto wa Mungu mahali ulipo. Ninawashukuru sana wale wanaojitoa na wanaoniambia waziwazi wakisema kwamba tunakuombea. Wanaojitesa, wanaomaliza masiku kadhalika, wanaomaliza mawiki wakijitesa bila kula bila kunywa, wakikuwa wananiombea. Nataka niwaambie kwamba naamini kazi mnaoifanya endelea, sio ya bure. Nami tena ninawaombea. Ninaomba wewe ambao unaniombea mahali popote ulipo, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, damu ya Yesu aendelee kukufunika, Mungu aendelee kukutia nguvu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo aendelee kuwa pamoja na wewe, akupe afya, akuwezeshe tena, akutie nguvu mpya, akupake mafuta mabichi na uendelee kuwa kiroho zaidi. Asante mtoto wa Mungu, asante pia kwa wale ambao wanajitoa. Asante, naendelea kuombea tena na tena, mniombee kwa ajili na wale wengine tunaungana, ninaosema kundi hiyo Tanzania ambaye tunaungana katika maombi, tunaoshirikiana kuombea mahitaji ya watu. Basi ninaomba wengi kadhalika bado hawajapata masimu, endelea kuniombea. Au na wewe pia mtoto wa Mungu, ukiona kama Roho wa Mungu anakugusa, unaweza kujitoa kwa ajili ya mmoja kuweza kumnunulia simu. Hautakuwa umepoteza, hautakuwa umepoteza. Lakini unavyotoa kwa ajili ya habari njema, kwa ajili ili wajitoe, kwa kuwa na wenyewe wanajitoa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuombea wengine, na baraka za Mwenyezi Mungu zitaandamana na wewe. Kila mara ninasema, omba Mwenyezi Mungu, mshirikishe Roho Mtakatifu kabla ya kufanya jambo lolote. Kama vile ninavyosema, kabla ya kufanya jambo lolote, mshirikishe Roho Mtakatifu, uone kama unaolifanya ni sahihi, ni kweli, na Roho wa Mungu atakuwezesha, atakuelekeza, kwa kuwa yeye ndiye anatumia akili yako. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, endelea kutuombea, endelea kutuombea kila mara, nasi tutaendelea kukuombea tena, na habari njema endelee kusonga mbele, na watu endelee kufunguliwa, watu endelee kuona mkono wa Bwana, waendelee kujua katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante, ubarikiwe sana. Basi mtoto wa Mungu, jana nilikuwa nasema kwamba Mungu aliumba binadamu akamupa akili. Aliweka Mungu akaweka kwamba aliweka wakati wa kuishi na wakati ambao binadamu atatoweka tena. Nisema alimuumba binadamu kutoka udongoni, na hapa udongoni na ndipo atamrudisha tena. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nikasema alimupa nguvu kama nguvu yake, alimupa nguvu kama nguvu yake, akamupa maarifa, akamupa kupambanua, kujua mema na kujua mabaya. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini mtoto wa Mungu, na ndiyo maana siku ya leo basi na yenyewe tunaenda kuangalia Mungu anasema. Inawezekana habari njema ya leo kwa wale ambao kuna ambao wamekata tamaa, wamelia, wamekata tamaa, wameona maisha yao amekwisha kabisa, wameona hawajui kesho yao itakuwaje. Lakini nataka neno la leo itaenda kuwafariji tena. Tujue kwamba weka macho, tazama pale msalabani, tazama ambaye ametupenda. Kwa nini mama, kaka, baba, kijana unalia kila mara, unatoa machozi kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya huduma yako? Lakini leo nataka nikwambie kwamba ujipe moyo. Neno la Mungu linautia moyo. Mungu hatakuacha kamwe, hatakuachilia kamwe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliyo na uwezo wa kuweza kusaidia ni yeye peke. Basi neno la Mungu ninakuja kukumbusha neno linalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya 49, sura ya 49. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Nami ninasoma kuanzia mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha, hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama weza kusahau mwanaye anayenyonya, asimwonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe Mimi kamwe sitakusahau, nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili inakuja kukusaidia tena na kukutia nguvu. Wewe ambaye ulikuwa na nguvu, Mungu ndiye anasema ninawafifia na wajaza nguvu waliofifiwa, walioishiwa na nguvu. Na ndio maana mtoto wa Mungu usikufe moyo. Ni kweli kama amekwisha sema, inawezekana. Tunajua katika mataifa wengi wanatoa mimba, wengi wanatumia dawa kuondoa mimba ili mimba zitoke. Wengi wanawatupa watoto wao, wanawatupa porini, wengine wanawatupa chuoni, wengine wanawatupa barabarani, sehemu mbalimbali. Lakini hamuoneye huruma mtoto ambaye amembeba miezi 9, anamutupa. Mama anachukua mtoto wake anamutupa, anamdondosha, anamutupa chooni, anamutupa porini, anakimbia. Hiyo ni kazi ya Ibilisi. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu linasema hata mama simuonee huruma, basi kama hamuonee huruma na mtupa, lakini mimi sitakuacha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anasema kwamba hatakuacha kamwe. Wewe ambaye ulikuwa umelia, wewe ambaye umetupwa, wewe ambaye umedharaulika, wewe ambaye hakuna tena, unaona kesho yako haione, lakini anasema hatakuacha kamwe. Wewe ambaye unaona milima imekuangukia, unaona machozi yanaenda kutiririka kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya uchumi wako, lakini leo hili ni neno ambaye inakuja kutia moyo tena. Wewe ambaye umedharaulika, wewe ambaye umeona kama umetupwa, Yesu anasema sitakuacha kamwe. Hata wote wakuache, sitakuacha kamwe. Maana yake ninakuona. Anasema neno linasema kwamba mimi kamwe sitakusahau, nimekuchora katika viganja vyangu. Kuta zako naziona kila mara. Kuta zako Mungu anaziona masaa 24 kwa 24. Kwa nini unakufa moyo dada, mama, kijana, baba? Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unaishi kama asiyokuwa na imani? Na leo ninatumwa nikwambia habari njema ya kukuamsha tena, ya kukujaza nguvu tena. Amuka binti, urudie kuomba. Umeona kama mimi hakuna nao nisogelea. Umeona kwamba sitawezekana, sitaweza kuolewa, sitaoa, sina uwezo, sina mchumba, lakini leo ninakwambia habari njema. Endelea kuangania imani, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Weka matumaini kwa Mungu, Mungu asiyekufa, Mungu aliyo msingi wa matumaini ni huyu Mungu ambao nakuzungumzia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Huyu ndio Mungu nakuzungumzia. Huyu ndio Mungu wenye nguvu na mamlaka. Huyu atakusaidia. Usiweke matumaini kwa waganga wa kienyeji. Hawa watakuona, hawatakusaidia. Usiweke matumaini kwenye mizizi. Usiweke matumaini kwenye fedha. Ukisema kwamba hii fedha itanisaidia, nikiungua nitajitibisha. Usiweke matumaini kama ndio msingi, kama ndio Mungu wako. Lakini leo nakwambia weka matumaini kwa Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mtumishi wa Mungu Jessica jana alisema kwamba Mungu amekuteua ili akupitie uweze kuangusha na kuteketeza ngome za ule mwovu shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unaona kwamba Mungu amekuacha baba? Kwa nini unaona Mungu amekuacha mama? Kijana wewe, binti wewe, kubali leo kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kubali kurudisha imani tena. Kubali kusimama imara tena. Kubali kujua kama Yesu yupo. Tuna Mungu mbinguni, Mungu wetu harare, Mungu wetu ambaye ametupenda akamwacha mwanake wa pekee Yesu Kristo. Yohani 16 mstari sura ya 16, Yohani sura ya 3 mstari wa 16. Soma.
Lakini hata Yeremia 29 mstari wa 11 hadi 13 anasema, ninajua niliyokupangia siyo mabaya. Mungu anajua aliyokupangia baba, Mungu anajua aliyokupangia binti, Mungu anajua aliyokupangia mama, wewe kijana, siyo mabaya. Lakini tunaomba kitu kimoja, tunaomba imani. Imani, ondoa manunguniko, jitenge na uovu. Katika maovu hakuna mafanikio. Jana nilisema na leo nilisema, Mungu ayasikie maombi ya wenye dhambi ni kelele. Maombi ya wenye dhambi ni kelele. Kama ungali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya usharati, unatumikia mabwana mawili, mguu mmoja kwa Mungu, mguu mwingine kwa waganga wa kienyeji, mguu mwingine katika uzinzi, katika wizi, na unaendelea kwenda kanisani, unaotoa sadaka na unatoa katika uwizi yale uliyoiba, vile ambavyo umeiba, hakuna chochote. Tengeneza upya maisha yako na Mwenyezi Mungu. Rekebeshe maisha yako kijana, rekebeshe maisha yako mama, rekebeshe maisha yako baba, rekebeshe maisha yako binti, ili Mungu aweze kukusaidia. Isipokuwa hautaweza. Na ndio maana ninakuambia habari njema ili kusaidie wewe mahali ulipo, ili uweze kujua kwamba Mungu atakuacha. Usipomuacha yeye atakuacha. Amekuchora ndani ya viganja vyake, kuta zake anaziona usiku na mchana. Kwa nini? Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unatoa machozi baba, mama? Kwa nini unaona uko peke yako? Kwa nini unajiona kama yatima? Tuna Baba mbinguni. Leo nimetuma nikwambie tuna Mungu mbinguni. Mwelezee shida zako. Usikubali kutesewa, usikubali kuangamizwa na ule mwovu shetani, lakini kubali kusema Mungu ni wakati wangu, ninakukimbilia, sina msaada mwingine. Naye atakusaidia, atakupukisha tena, atakuinua tena, atakupaka mafuta mabichi tena, yeye atakuwezesha tena. Sio lazima uweze kila kitu. Mahali pale ambao hauwezi, muachie Kristo, muachie Mungu wetu mwenye nguvu. Yale ambayo unayawaza, unataka kufungua njia za kwako, unataka kupitia njia wewe mwenyewe unaotaka kujifungulia. Hapana, hapo utashindwa. Lakini mwachie Mwenyezi Mungu. Mahali pale unaposema mimi siwezi kabisa, hapo ni unahitaji msaada, na hata siwezi jambo lolote bila yeye. Mwambie mimi hapa siwezi na kuhitaji, ninahitaji unisaidie, naye atakusaidia, atakusaidia. Ndiye alisema niite katika tabu, nami nitaitika. Zaburi ya 50:15. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, mtegemee katika ndoa yako, mtegemee katika uchumi wako, mtegemee katika uchumba wako, lakini ujitenge na uovu, jitenge na mdomo wa uongo. Mtumishi wa Mungu Jesca alisema, simamia, simamia, simamia ukweli hadi kufa. Pigania ukweli. Ni bora utengwe, ni bora wakuache, ni bora wakutenge, lakini usimamie ukweli. Ukikuwa pamoja na Mungu, usikubali kuungana na waongo. Lakini mahali popote ulipo, pigania ukweli, pigania ukweli hadi kufa, na baraka za Mwenyezi Mungu, na ndipo utaziona, na ndipo utaziona, na ndipo utaziona. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba neno la leo litautia moyo tena. Wewe ambaye ulikuwa unajiona kama umekuwa yatima, ulikuwa unaona kuna njia tena, ulikuwa unaona kuna mlango tena, lakini anasema ni mimi naongezea nguvu waliofifia. Amuka tena ukaombe, amuka tena ukasome neno lake, amuka tena ukasikilize ujumbe wake, amuka tena ukahudhurie ibada ambao ulikuwa umeishiwa na nguvu, ambao shetani kuna sauti na kuambia Mungu hayupo au Mungu haweze, lakini leo ninakwambia Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo anaishi. Tuna Mungu mbinguni na Mungu wetu anaweza na anakuona usiku na mchana. Amekuchora katika viganja vyake, kuta zako naziona kila mara. Kwa nini unaona Futa machozi, kubali kurudia kuomba, kubali. Wengi wamemuacha, wengi wameambiwa wakadanganyika, wakaanza kuingia katika ulevi, wakaanza kurudia katika uzinzi, wakarudia tena katika usharati. Unataka kurudia na wewe? Unataka kurudia? Wewe binti unaonisikia, wewe mama unaponisikia, unataka kurudia katika uzinzi, unataka kurudia katika usharati, unataka kurudia ushirikina, unataka kurudia tena uwizi, unataka kurudia uongo, kiburi na asili ipotoka, unataka kurudisha ule utu wa kale ambao umefunikwa. Lakini leo ninakwambia kwamba angania imani, usirudie kutegemea mizizi ulikuwa unategemea, usirudie kutegemea waganga wa kienyeji, lakini mtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego, Mungu asiyoshindwa na kitu. Yeye alisema, ninayajua niliyokupangia, lakini ukuwe mvumilivu na utulivu. Siku iliyopita nilisema nifunda kuhusu imani, matumaini. Tunatumaini kile ambacho bado hatutakiona, lakini tunakingojea kwa subira, kwa uvumilivu, tukijua Mungu wetu ni mwaminifu. Mutegemee Mwenyezi Mungu. Na naliyo kizazi gani kilichomtegemea kikadharauliwa nacho? Ukiendelea kusimama imara, ukiendelea kupigania ukweli, ukiendelea kujitesa kwa ajili yake, hata kuachilia. Hata wapinzani ni wengi, hata ambao wamesimama wanakusema, wanakusegenya, lakini endelea kusimama imara kama uko katika ukweli, na Mungu ataendelea kukupaka mafuta, na Mungu ataendelea kukuona, na Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe. Usiogope. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya. Usiogope. Hiyo ndiyo vita tuko nayo. Ni lazima tupite katika vita. Wewe mtoto wa Mungu, wewe umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usikubali ibilisi akudanganye. Hiyo sauti nakwambia utaweza. Haijalishi wamesimama ni wengi, haijalishi wamesimama ni wengi, lakini ambao anakupigania ana nguvu zaidi kuliko wenyewe, ana nguvu kuliko hao. Na kwa nini unatoa machozi? Yeye anafungua njia asipokuwa na njia, anapasua njia asipokuwa na njia. Mutegemee fadhili zetu, tumwekeye yeye akatawale maisha yetu, atawale fikiria zetu, atawale akili zetu, atawale mipango yetu, atawale huduma zetu, atawale kila tunaolifanya. Mwachie atawale kila unaolifanya. Naamini kwamba yeye ni Mungu wa watu wote. Tazama amekuchora viganjani vyake, kuta zake anaziona, kuta zangu anaziona, lakini anatuomba kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi, na tukubali kunyenyekea chini ya kiti chake cha enzi. Tukubali kutenga muda wa kuongea naye, wa kusoma neno la Mungu, la kulitafakari na kulipea katika matendo, na kulipea katika matendo, sio kusoma tu. Haleluya. Basi ninaomba Roho Mtakatifu aweze kukujalia neema tena, aendelee kutafsiria zaidi, uweze kuelewa ili maandiko ya matakatifu, neno ile siku ya leo ikupe moyo na uone kwamba Mungu hatakuacha kamwe. Mungu yuko pamoja na wewe na atakusaidia. Magonjwa yanakutesa, muachie kila kinachoutesa ambacho wewe huwezi, muachie Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Roho Mungu mwaminifu aendelee kufundisha zaidi. Basi ya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipindi kizuri, kipindi cha kumuinulia shida, mahitaji yetu na kumwambia bila wewe hatuwezi. Tumwelekeze, tumwambie tawala, tunaitegemea damu yako, hatutegemee mwingine, hatutegemee mwingine. Mimi ninamwambia sina baba mwingine wa kuweza kunisaidia bila wewe, lakini wewe ndio nategemea. Tumtegemee yeye peke yake, yeye ndio msaada wetu. Tutegemee damu yake yenye nguvu. Basi endelea kuomba, tunaenda kuomba kwa imani aliyoweka na ukuona usiku na mchana. Mwelezee shida yako, leta ndoa yako mbele yake, leta familia yako, leta jamaa lako, leta bosi wako, leta Wote ukawalete mbele zako, walete mbele za Mwenyezi Mungu magonjwa yako. Mweke mkono aliyo mgonjwa, jiweke mkono we mwenyewe. Shika mahali panapoumia, shika vyete vyako, shika pete yako ya ndoa, shika kiuno chako, macho yako mwachie, shika tumbo lako. Wajazito, watasa, walio na vidonda vya tumbo, nayo wenyewe shika tumbo, shika tumbo lako ukisema, Yesu, naomba nitembelee, ninaitamani damu yako. Mwambie, mkabise ruwavuni mwako kiuno chako, mukabise mahali ambapo hauwezi, mukabise uchumi wako, mukabise kampanyi yako, masomo yako, mukabise huduma yako. Mwambie, siweze bila wewe, wewe mfalme wa wafalme, siweze bila wewe na kihitaji. Yeye ni mwaminifu, atakusaidia. Mwambie akujalie nguvu tena. Tunaenda kuomba. Omba pamoja nami, mwekee mgonjwa mkono kwa imani. Leta magonjwa yako sugu. Usiangalie hitaji yako ni ngumu, usiangalie ukubwa wa shida yako, usiangalie ukubwa wa magonjwa yako, lakini utegemee, utazame msalabani, utafakari uwezo na nguvu imo ndani ya damu ya Yesu. Ni damu inayoangusha, inayounguza, ni damu yenye moto, yenye mamlaka, ni damu inayorekebesha, ni damu inayonena mema, ni damu ya mwana wa kondoo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante tena kwa neno lako, asante kwa upendo wako, asante kwa ujumbe wa siku ya leo. Neno inaenda kuamsha watoto wako, inaenda kuwatia moyo na kuwafariji tena, ambaye alikuwa ameishiwa na nguvu. Wewe mtakatifu wa watakatifu, wewe Shalome, wewe Adonai, basi ninasema utukuzwe, uhimidiwe. Basi Baba, tia utukufu wako, ninawaleta watoto wako wagonjwa wa kiume na kike kutoka katika mataifa tofauti, wanainua mahitaji yao, wanalio wagonjwa katika muda na saa hii, ambao wameshika kwa mikono yao wa kulia, wakikuwa na imani, wameshika mahali pala na umia, au wamemwekea mgonjwa mkono. Bwana, ninajua uwezo wa utendaji wako. Sisi hatuwezi, lakini unaweza. Mkono wako sio mfupi. Bwana, naomba damu yake ikaenda kudondoka. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya tumbo ya mama huyo. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya mkono wake. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya shingo lake, kichwa chake. Ninasema naita damu ya Yesu kwa ajili ya homa. Yule ambaye apumue, akanapumua katika mipira, hatikisie katika muda na saa hii, anaongojea ufanyizi wa operation na upasuaji, aliyoengaje kujifungua salama. Bwana, naomba damu yake kadondoke. Ninaita damu yako Bwana, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, ya ng'ombe, sio damu ya nguruwe, ya kuku, lakini ninaoita ni damu iliyotoka msalabani, ile damu iliyotoka ruavoni. Ninaita katika muda na saa hii ikadondoe kwa ajili katika mikono ya watoto wako, ikadondoka katika mkono wa mtoto wako, msikilizaji wangu, ambaye ameweka mkono kwa ajili ya maumivu, ambaye kwa presha imepanda, wengine kumeshuka, kansa au magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya presha, magonjwa ya estoma, magonjwa ya asthma, magonjwa ya kalamasika la matakasa koromokosi rita tantaraka tanto ramakasika tanto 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 rimakasika ramakasika. Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu inapita, inapita ndani ya tumbo lako mama, inapita ndani ya macho yako, ndani ya kichwa chako, kichwa kinatulia, korona vinatoweka, magonjwa ya korona natoweka, pumuzi zinapumua tena, unapumulia katika mafua yako, mafua yanafunguka, mafua yanafunguka, mwili unaachilia, maumivu yanaachilia, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya ushirikina anaachilia mwili wako, anaachilia mwili wako, anatoweka kwa damu ya ramasika rita tanto rimakasaka rimakasika ramakasiko ramakasika, anatoweka kwa damu ya Yesu.
Vifungo vinafunguka, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinaachilia, vinaachilia kwa jina la Yesu. Haijalisha ni ushirikina, unaachilia. Ninaasha moto kabisa, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto juu ya tumbo ya mama huyo, juu ya kichwa chake, juu ya kansa hiyo, juu ya ukimwi, juu ya magonjwa ya shingo lake. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kapite. Achilia damu ya Yesu. Enda kumwambia Yesu pita. Enda kumwambia Yesu siende bila kunigusa. Anagusa hata muda na saa hii. Anagusa mikono yako, anagusa mguu wako, aunganishe mishipa kwa uwezo wa damu yake. Damu yako Bwana Yesu kaunganishe mishipa, mishipa ikaungane, mifupa ikaungane, na shetani kanyamanze muda na saa hii. Ninateketeza mamlaka yake yote. Achilia baba huyo, vilivyofungwa vinafunguliwa, vilivyozikwa vinafufuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kilichofungwa kinafufuliwa, kilichozikwa kinafufuliwa kwa damu ya Yesu. Ninawaleta walio wazaa wajawazito, ninawaleta wanaitwa watasa. Yesu lisema kuna atakapoitwa mutasa. Bwana Yesu, angalia vilivyofungwa vikafufuliwe, vilivyozikwa vikafufuliwe. Ukafungwe Bwana, gusa, gusa mwili wa binti wako, gusa muda na saa ya tumbo lake, gusa kizazi chake. Unatenda miujiza Bwana. Bwana Yesu, simwachilie kamwe. Ameweka matumaini kwako, amekubali kuweka matumaini kwa mizizi, lakini ameweka matumaini kwako. Nina imani na damu yako Bwana Yesu. Endelea kugusa watoto wako, endelea kugusa watasa, waguse na wajazito, walio wajazito wakaguswe, wakaweza kujifungua salama na elekea kujifungua, waliozidishwa wajifungue salama tena. Tengeneza Bwana, mfalme wa wafalme. Wewe unaitwa Jehova Jire, unaitwa Jire, unaitwa Adonai, Eshidai. Wewe ubadilike, wewe ni Shalome. Achilia amani kwa waliokosa amani. Tunazileta ndoa mbele zako Bwana, ambao muda na saa walale pamoja. Oyasika masakari makatako orimakasikarama oro makatako rimakatako rimakataka. Unganisha Bwana waliotengana, unganisha Bwana waliochukiana, unganisha Bwana muda na saa ambao hawalale pamoja. Rudisha amani, ondoa shetani ya utenganisho, shetani ya utenganisho atoweke. Achilie familia ya baba huyo, achilie familia ya mama huyo, na amani akatawale. Rudisha watoto wako, rudisha ufahamu aliyokosa, aliyopotelewa na wafahamu. Shetani akatoweka, achilie akili ya kijana huyo, achilie binti huyo akakuwe na amani tena. Bwana Yesu, naomba tembea muda na saa hii, tembea katika uchumi wa baba mama huyo, tembea katika uchumba wa baba kijana huyo, binti huyo. Bwana Yesu, bila wewe hawezi. Teketeza mipango ya shetani, yaliyo yake kakamilike, yaliyo yako Bwana Yesu kakamilike, ukakamilishe. Tembelea ofisi ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, tembelea ofisi yake, tembelea kampani yake, tembelea huduma yake muda na saa hii. Bwana Yesu, wewe mfalme wa wafalme, wewe mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu wewe unaofungwa vifungo, angalia kuta zinakatika, angalia shetani anakimbia kwa mkono wako, kwa damu yako yenye nguvu na mamlaka. Waweke huru watoto wako, waweke huru watoto wako, wafariji wanahitaji kufarijika, walio katika vilio, walio katika machozi muda na saa hii. Ubariki watumishi wako, ubariki watumishi wako, ubariki viongozi wa mataifa, ukawawezeshe wajaze maarifa, wajaze hekima kutoka kwako, na ndipo tutaishi kwa amani. Asante Bwana Yesu. Zifunge ajali zilikuwa zimeandaliwa, vifo vya ghafla imeandaliwa juu ya watoto wako, na vifunga kwa jina lako Bwana Yesu. Nafunga ajali zilikuwa zimeandaliwa kwa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme, asante mtakatifu wa watakatifu.
Asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wanaoenda kuwasaidia. Wanahitaji kazi, wanahitaji uchumi, wanahitaji Baba ukawasaidie, wanaozidi kulilia na kukutegemea wewe, ndio msaada. Ponya roho na mwili, ponya roho na mwili kwa damu yako Yesu Mesia. Shetani akatoweke. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwafungua. Asante kwa wale unaendelea kuwagusa na kuwaponya roho na mwili. Endelea kuponya roho na mwili. Asante Mtakatifu wa watakatifu. Utukufu na heshima ni vyako Baba. Basi ninaamini kwamba endelea kukamilisha yale yote ambaye hajakamilika ya watoto wako. Utukufu na heshima kwa yale ambayo umeyatenda kurudilie. Nami nimeomba na kuamini Baba, usiwasahau wanaosafiri na anda masafari. Utukufu na heshima nikurudilie vyote bila kupunguza. Nami nimeomba na kuamini
Yesu
ni katika jina la Baba
kwa
na la Mwana
na milango
na Roho Mtakatifu. Amina.
walisafisha
Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo, basi nikutakie jioni njema, mchana mwema, asubuhi njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Lakini katika safari yetu usijisahau, nisijisahau. Endelee kutafakari juu ya mwisho wangu. Sitatenda dhambi, nitaiogopa dhambi, nikijua mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Basi tujijengee nyumba ili tukute imemalizika siku moja. Barikiwe sana. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, nami ninakupenda. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Nataka nitaarifu kama simu yangu imeharibika na namba, ndio maana ninatumia hii. Kwa wale ambao hawatapokea maombi, basi ukipata kupitia namba hii, kupitia mtumishi wa Mungu Jesca au yeyote apoweza kupitia, utanitaarifu ili niweze kuunganisha tena kwenye grupe. Ubarikiwe mtoto wa Mungu na Mungu azidi kukubariki. Amina. Kwa heri.